وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidiina washakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana al-hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wa na'udhu billah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna bi nuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa jilaa humumina wa ghumumina wa dhahaba ahzanina wa kaffaratan lisayiatina wa ziyadatan fi a'malina wa a'marina wa barakatan fi arzaqina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna ma jahilna wa fahimna minhu ma qara'na. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Amma ba'du, tunaendelea na darsa yetu, bado tupo mwanzo mwanzo wa suratu Yasin. Sawa sawa? Jana tuliishia litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafiluna laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minuna. Sawa sawa? Leo tunaendelea inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqmahun. Ili tupapate hapa vizuri turudie nyuma, litunzira qauman ma unzira aba'uhum. Uteremsho huu wa Qur'ani umeteremshiwa wewe Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa nini? Litunzira qauman ma unzira aba'uhum, ili upate kuwaonya watu ambao hawajapata kuonywa baba zao waliotangulia, hawakuwa wakijua hili kwamba kuna sheria, lakini juu ya sheria hiyo kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayetakiwa aabudiwe, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayetaka watu waishi kwa mujibu wa miongozo na mafundisho yake. Sawa sawa sawa. Litunzira qauman ma unzira abauhum, ili upate kuwaonya jamii ambayo Ma undhira abauhum, hawajapata kuonywa wazee wao waliotangulia kabla yao, wakawa hawana ujuzi kuhusiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sheria zake. Kwa hiyo tunakuteremshia Qur'ani hii ewe Muhammad sallallahu ta'ala alaika wasallama, ili uionye jamii hiyo. Fahum ghafilun, kwa hivyo wao ni wenye kughafilika. Maana yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewakuta watu hawakuwa kabisa na utambuzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni nani, yukoje, anatakaje? Na sio wao tu, hata baba zao hawakupata fursa hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio jamii aliyoikuta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sawa sawa, eh? Katika kipindi kile cha fatra, kipindi cha fatra ni ule muda unaokuwa kati ya mtume na mtume mwingine. Hapa katikati kipande kile Kiarabu kinaitwa fatra. Sasa mtume anaweza akachukua muda mrefu tangu ameondoka kuja mwingine. Kwa mfano kati ya Nabii Allahi Nuhu alayhi salam na kati ya Adam alayhi salam na Nuhu alayhi salam kulikuwa na karne 10 kamili, miaka 1000 baina ya Adam na nani? Na Nuhu. Sio muda mfupi. Hebu hapa asimame mtu mwenye miaka 100 hapa. Hamna, eh? Sasa kati ya Nuh na Adam kulikuwa na miaka 1000. Sawa? Na kati ya Nuhu na Ibrahim kadhalika karne 10. Hii dunia ya siku nyingi, eh? Tatizo tunajishaua sie, tunaona kama ndo tumeanza sisi kuja duniani. Tunajishaua. Haya, hapo turuke. Kati ya Ibrahim na Musa kulikuwa na karne 15. Sawa sawa. Na kati ya Musa na Isa karne 16. Tumeelewana? Lakini kati ya Isa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni karne zinakaribia 6, ni miaka 571. Kwa hiyo muda mrefu kati ya mtume na mtume mwingine. Kwa hiyo kipindi kile cha miaka 571 ile ndio hichi anachokizungumzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, litunzira qauman ma unzira abauhum. Kipindi kilikuwa kirefu, utaji wa Nabii Allah Isa ulikwenda ukafifia kidogo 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 kidogo, mpaka watu wakasahau, wakaleta mambo yao mengine, yakaja mambo ya tahrif, ndo zikaja hizi Agano Jipya, Agano la Kale, Agano Kuukuu, maagano maagano haya, na dini zingine zikawepo zikatake place hapo. Wengine wakaacha kabisa habari ya maagano, wakawa wanaabudu Lata na Uzza, Lata wa Manata thalithata al-ukhra, miungu mingine ikaja hapo. Tumeelewana? Ikawa na isitoshe jamii ile ya pale Maka ikawa ina miungu 360, miungu inaabudiwa. Hiyo yote wakaiweka ndani ya Al-Kaaba, miungu 360, kwa maana kila siku na mungu wake. Haikuwatosha, ikawa kuna miungu ya makabila. Haikuwatosha, kukawa kuna miungu ya koo, sababu kabila moja linaweza kuwa na koo 1000 na kuendelea.
Haikuwatosha kukawa kuna Mungu wa kila eneo, Mungu wa Magomeni Mapipa, Mungu wa Magomeni Mwembe Chai, Mwenyezi Mungu wa Magomeni Kondoa, Mungu wa Mbagala, Mungu wa Kariakoo, Mungu, umeelewa? Yaani yote inawezekana una haja zako, unataka kuongea na Mungu wako, lakini hauko karibu na Alkaaba kuongea na Mungu wa siku husika. Lakini bahati nzuri upo Buza, unaambiwa usipate tabu ya kuja huko Alkaaba. Huko huko Buza malizana naye, utamkuta huko. Umeelewa? Lakini haikutosha kukaa kuna Mungu wa kila kaya, kila, yani katika kila nyumba yuko Mungu. Ya jamaa, hatuwakatazi kuongea, lakini mkiongea kwa nyuma kule inakuwa vizuri zaidi. Sawa sawa. Kukawa na Mungu wa kila, lakini pia ikawa kama haikutosha, ikawa kila mtu ana Mungu wake mfukoni. Maana inawezekana hauko nyumbani kwenye kaya yako, hauko Alkaaba, hauko mtaani ambapo hapo jirani yuko Mungu, lakini pia uko mbali na Mungu wa kabila na ukoo wako. Usipate tabu, tia mkono mfukoni, unaye mwenyewe, unamtoa, unadogoda dogoda, Bwana Mungu, mimi nimekuja huku Bagamoyo kuuza nazi hazitoki, sasa fanya fanya mipango, unambusubusu pale, unamtia mfukoni. Ilikuwepo hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu anazungumzia jamii hii, litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Tumekupa Qur'ani sasa ufanye kazi ya kuirekebisha jamii hii ambayo maskini haikupata bakti kutokana na fatra ya miaka 500 na kitu. Utajo wa Isa umesahaulika, watu wamejichukulia wao wenyewe cha kuabudu. Sasa waeleze hawa kwa sababu fahum ghafilun, hawa wameghafilika. Mswalieni Mtume Muhammad. Sawa sawa, Tukasema jana hii haiondoshi kwamba Qur'ani ni maksusi kwa watu hawa tu. Qur'ani imeletwa, japo kwamba imesema litunzira qauma ma unzira abauhum fahum, haina maana kwamba ni ya wao wao tu, bali Qur'ani wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hiyo Qur'ani yenyewe imeletwa litunzira ummal qura wa man haulaha, sawa sawa. Na yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kana nabiyun yub'athu ila ummatin khassa walakin ana bu'ithtu ila jami'in nas, sawa sawa. Au kama qala Rasulullah, anasema mitume iliyopita ilikuwa inaletwa kwa jamii husika, lakini mimi nimeletwa kwa watu wote. Umeelewa vizuri eh? Usije ukaona kumbe hii Qur'ani hii ni ya watu wale ambao hawakupata bakti wazee wao. Hapana, ni ya watu wote. Umenifahamu vizuri? Naendelea. Mungu akasema lakad haqqal qawlu ala aktharihim. Hapa Mwenyezi Mungu anaonyesha ilmu yake na maarifa makubwa, lakini pamoja na hivyo laqad haqqa alqawlu, imeshathibiti kauli ya adhabu ala aktharihim, kwa wengi wao. Pamoja na hivyo tumekwambia uwahofishe na uwaonye na uwape dawa hawa, lakini wengi wao hawa wataadhibiwa. Wengi wao wataadhibiwa, manake wengi hawatokukubali, wengi hawato. Mungu alilijua hilo mapema. Lakad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Sawa, imeshathibiti neno la adhabu juu ya wengi katika hawa, kwa hivyo wao hawatoamini, manake wachache utawapata. Na hii ndio ilivyo eh? Wa qalilun min ibadiya ashakur, wachache katika waja wangu ndio wenye kushukuru. Sawa, ukitizama katika Qur'ani kuna neno wa akthar wa qalilun. Sawa, basi mara nyingi inapotumika akthar ni watu waovu. Akthar manake wingi, na aqal au qalil manake ni uchache. Sasa inapokuja uchache, ukitizama katika Qur'ani utaiona Inahusiana na watu wema. Sawa? Ndio laqad haqqa alqawlu ala aktharihim. Kwa hiyo hata huku tunapoishi sisi, wengi sana wataingia motoni, wachache ndio wataingia peponi. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale wachache watakaoingia peponi. Sawa sawa. Watu wa demokrasia wanakuambia wengi wape, lakini haki haitizami wingi. La tuti' akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah. Mungu anasema usiwatii wengi, usiwatii. Na hata wewe kama unafanya kazi ya dawa au kazi yote ya haki, sio hoja kutizama wingi. Watu wengi wanakosea. Maanake watu wengi wenyewe ndio wanataka. Wanataka nini? Mmenielewa? Usipende kuangalia wingi wa watu katika kukubali. Kikubwa kinatakiwa kitizamwe nini? Haki. Wengi katika watu ni watu waovu, wachache ndio watu wema kwa mujibu wa Qur'ani. Wa qalilun min ibadiya ashakur. Mungu anasema wachache katika waja wangu ndio wenye kushukuru. Kwa maana yake kinyume chake wengi ni watovu wa shukurani. Na mtovu wa shukurani ni nani? Ni mtu mbaya tu. Tumeelewana vizuri? Nakupa kazi wewe unajua, nenda kasome Qur'ani, kaitizame kila inapotajwa akthar na aqal au qalil. Utaona akthari sehemu nyingi sana ni uovu na qalil ni wema. Mungu atutie katika wema huo mchache. Kwa hiyo kuanzia sasa ukiondoka hapa, habari ya kwamba wengi wape ondoka, iache. Wengi wape, wewe tizama haki, hata kama ina mtu huyu, hata kama ina mtu huyu. Na hii inawapata sana hata watu wanaofanya kazi yetu sisi ya kusema sema. Inafika pahala mtu anaacha kusema haki kwa kuangalia wingi. Hii nikisema hii umma huu utanielewa, umma huu sema umma huu kweli hapa. Mwenzenu mimi nimezoea nasema, na ndio maana wakati mwingine mnakuwa hata hamunielewi, mnakuwa kwa sababu wengi wenu mkija hapa mnakuja tayari mna yenu kichwani. Mimi nikija hapa, kama mimi nikija nakuja na yangu, lakini nikiweka hichi kitabu yangu na sahau, natizama alikuwa katika hichi kitabu. Na ndio tunavyotakiwa. Juzi tulisema moja katika daraja zinazomfikia mtu katika uchamungu ni nini? Alkhawfu min aljalil wal amalu bitanzili ya jamaa. Cha kwanza alkhawfu, kumuogopa Mwenyezi Mungu kikweli. Cha pili wal amalu bitanzili, mtu kuishi kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tumeelewana? Waacha kuangalia watu wengi bwana, watu wengi wanataka nini? Wanaitaka haki au wanataka wanachokiona wao? Basi hata humu misikitini humu vita vinakuwa kubwa, watu wengi. Na siku hizi imamu anachaguliwa kwa kura. Kuna siku maalumu imamu anachaguliwa kwa imamu hachaguliwi kwa kura bwana. Imamu anachaguliwa kwa mujibu wa vitabu vya fiqh vinavyosema nani awe imamu, nani awe lakini tukae tupige kura. Na hivi mtampata imamu mzuri kweli hivi tusiopendana hivi? Si kila mmoja atamchagua wake. Nimeona nitoe faida hiyo kidogo. Mungu anasema laqad haqqal qawlu ala aktharihim, ishathibiti kauli ya adhabu juu ya wengi wao, watu ambao walimzunguka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fahum la yu'minun, kwa hivyo wao hawatoamini. Wape dawa, wape, lakini mimi najua pamoja utakachokifanya katika kuwapa dawa hao, fahum, wao hawatoamini. Masala ya imani na hidaya, tawfiqun min Allah, tawfiqun, Mungu akuwafikishe kwa imani. Ndio maana tunatakiwa tushukuru, tuseme alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an. Sawa.
Alhamdulillahi alladhi hadana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuongoza katika hili. Umeelewa eh? Na wakati wote we omba kuongozwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala wa an a'mala wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Mtume huyo anaomba hivyo, mmoja katika mitume anaomba hivyo kwamba wakati wote wewe usijione wewe kama wewe, sawa sawa. Endelea kumuomba Mwenyezi Mungu akupe hidayah, na ukimwona mtu hayupo katika hidayah muombe Mungu, usianze kumbwegeza na kumcheka na kumwambia maneno unayoona wewe. Mara nyingi huongea tena ndugu zangu hapa kipindi hiki cha Ramadhani, naambia punguzeni ukali wa maneno. Kwamba msikiti mmoja mimi nimeingia wakati wa Ijumaa kama hivi, wakati wa Ramadhani kama hivi, umma si unazidi bwana. Tusemeni alhamdulillah, tusemeni alhamdulillah. Basi imamu kasimama baada ya kuona umma mkubwa, anasema tukaeni vizuri, manake tuna wageni, tuna wageni. Sasa wale watapenda neno hilo eh? Watapenda? Angalieni, angalieni, tuna wageni, manake tuna wageni. Hawezi kupenda. Wageni gani? Wa Uislamu au wageni wa nini? Watu wamerudi kwao bwana. Mtu akirudi kwao mgeni, mtu akirudi nyumbani kwake mgeni. Karudi nyumbani, mpokee, mwambie bwana, makani yako haya hapa, chumba ni hapa, tumebadilisha kidogo. Kile chumba ulikuwa ukilala wewe siku hizi cha wageni, sasa chumba chako mwenyeji cha hapa. Karibu sana, nyumba ni nyumba yako, vilivyomo pia ni vyako. Jisikie uko nyumbani sana. Unaendelea kuswalisha. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Tumeelewa na kuongoka, mwenye kuongoza ni nani? Allah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku aliyokufa ami yake nani? Mzee Abi Talib, babake Ali. Hakusilimu yule mzee, alikufa katika mila hiyo mbaya. Baba yake mkubwa ambaye alimlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na alimpenda kuliko alivyokuwa akiwapenda watoto wake. Mzee huyu alimpenda Muhammad Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko alivyokuwa akiwapenda kina Ali. Alijitolea kwa hali na mali. Maskini. Siku aliyokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alihuzunika na akauita mwaka ule Amul Huzni, mwaka wa huzni, kwa sababu alifiwa na huyu mzee pamoja na mkewe, na alisikitika sana. Na wakati anakufa anamwambia baba yangu, ashhad, shuhudia, sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan, sema hivyo unakufa. Man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, sema roho inatoka, sema ashhadu an la ilaha wa ashhadu anna Muhammadan, sema hivyo. Anasema baba, nataka kusema hivyo, lakini naogopa nikifa katika mila hiyo wenzangu watanicheka, nimekufa kwa kumfata mtoto mdogo. Wewe bwana mdogo Muhammad, msalim Mtume Muhammad. Sema baba, unakufa huko unapokwenda kuna adhabu, ila ukisema neno hili. Mzee kakataa, kata, pamoja na juhudi yake yote ya kumpenda Mtume Muhammad. Mmenielewa? Akahuzunika mtu, kafa yule mzee. Pale pale ikashuka, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Haya, kuna kauli ya ukweli zaidi ya hiyo? Innaka la tahdi man ahbabta, e Muhammad, hakika wewe pamoja na utume wako na kukuchagua kukuteremshia Qur'ani na kukuweka mbele uongoze hawa, kazi yako wewe ni dawa tu. La tahdi, huna uwezo wa kumtia imani na kumuongoza umtakaye na umpendaye wewe. We kazi yako ni kusema tu, lakini habari za kuongoza ni zangu mimi Mwenyezi Mungu. Innaka la tahdi walakinna Allaha, lakini Mwenyezi Mungu yeye anamuongoza amtakaye. Mswalieni Mtume Muhammad. Kwa hiyo tukizisoma vitu kama hivi tunapata kujua wakati wote ndugu zetu Ndugu zetu tunawaona labda wamekosea au wako nje ya hidaya, tusiwacheke. Chetu sisi ni kuwaombea dua sana, tena muombee umpendaye ili uingie naye peponi. Na maneno yangu mara nyingi nasema, pepo bwana, kama utaingia peke yako haina yule unayempenda, haina raha. Na wakati huo yuko peponi, mwenzio yuko motoni. Chukua mfano tu, wewe uko uraiani, kaka yako yuko Rupango gerezani hapo Segerea. Una raha kweli? Wewe unatembea, lakini anayekuhusu yupo polisi lock up, unajisikia vizuri? Je, ikiwa uko motoni na peponi, khalidina fiha, pepo utaiona ladha? Tufanye juu chini kumuomba Mwenyezi Mungu tuingie peponi pamoja na watu wetu. Semeni amin. Tusikimbiane siku ya Kiyama. Yauma yafiru almar'u wa ummihi wa sahibatihi likulli mri'in minhum yawmaidhin. Tuingie katika ile aya inayosema walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatna min ujurihim min shay. Msalimu Mtume Muhammad. Wale ambao wameamini na vizazi vyao wakafuatana nao katika kuamini, watu hawa siku ya Kiyama hawatokimbiana bali watatafutana ili waingie wote peponi. Sawa, Mungu atujalie katika hao. Raha ya pepo bwana, hapa ulipokaa kuna mkeo kama wawili, mmoja huku mmoja huku, lakini mbele kuna watoto wako wa kiume na wa kike. Ukitazama hivi mjombao yule pale, mama yuko pale, baba yuko huku, shekhe wako unayempenda Walid Alhadi yuko pale, wote yani mko mle mna zuruzuru. Lakini tena ukikaa unamkumbuka, hivi Rashidi yuko wapi? Yuko motoni. Mwenyezi Mungu atutie peponi sote. Mwenyezi Mungu atutie peponi sote kwa baraka ya Ramadhani. Haya yote yametokea, walakinna aktharahum, anasema laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Sawa eh? Anasema hawa inna ja'alna fi a'naqihim aghlala, hakika sisi tumewaekea katika shingo zao makongwa. Hii kongwa ndio tafsiri niliyopokea kutoka kwa shekhe wangu Na mimi napenda niiseme ile ile. Sheikh Muhammad Ayubu amenifasiria inna ja'alna fi anaqihim aghlala. Aghlala ni jamu ghulli, ghulli moja mengi, aghlala ni minyororo mikubwa ambayo kwamba wanafungwa nayo mtu mikononi, sawa, alafu akazungushiwa huku nyuma mgongoni, sawa, lakini inatokea shingoni, sawa, inatokea shingoni, inakuwa mingi, inajaa mpaka kidevuni, alafu mtu anakuwa yuko juu juu hivi, si imeeleweka? Anakuwa ni adhabu ya kizamani hiyo ambayo ilikuwa akifungwa watumwa. Yale kile kifaa kilikuwa kitumika mnyororo ule, Kiarabu unaitwa ghul, ikiwa mingi inaitwa aghlal, sawa. Na type yake mtu akishafungwa mikononi, shingoni, inafika mpaka kidevuni, lazima shingo iwe juu hivi, na akiwa hivi juu macho yanakuwa yuko chini, hawezi kutizama juu masaa yote. Mungu anasema hawa kwa vile hawatokusikia wewe, namna yake, huu ni mfano, namna yayo ni kama mtu aliofungwa aghlal, ni kama mtu aliofungwa hayo makongwa. Mungu anafananisha na mtu ambaye kwamba hajasikia hidaya, hajamfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, picha yake ni sawa sawa na mtu aliofungwa mnyororo huu. Mikono yake imefungwa kwa nyuma, lakini mnyororo umetokea shingoni ukafika mpaka kwenye kidevu chake, na macho yake yakawa yametokea, uso wake umeelekea juu, macho chini. Sawa? Ndio anasema inna ja'alna fi a'naqihim aghlala, hakika sisi tumeweka katika shingo zao makongwa. Fahia ilal adhkani, makongwa hayo yakawafika mpaka videvuni. Fahum muqmahun, basi wao ni wenye kutizama juu juu. Fahum Basi wao ni wenye kutizama juu juu. Manake Mwenyezi Mungu hapa anatupa sura ya mtu asioamini kwa upasito. Unaujua upasito? Ubishi. Kuna mtu anaacha kuamini kwa sababu ya upasito. Upasito ni ubishi tu usiokuwa na sababu. Mimi sitaki tu, mimi sitaki. Ule upasito Nao katika zama zetu wako wengi, Mungu atukinge nao. Tena wana maneno hao amba mimi sitaki tu, japokuwa sijasoma lakini mimi sitaki. Japokuwa wanaongeza hivyo, japokuwa sijasoma lakini unidanganye. Wewe ndio akudanganywa sana kwa sababu hujasoma. Mungu atutie katika ilmu. Sawa sawa. Sasa hii ni mfano. Laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minuna inna ja'alna fi a'naqihim aghlala, hakika sisi tumewawekea katika shingo zao makongwa. Nimesema makongwa ni tafsiri niliyopokea kwa mzee wangu. Kiswahili chake ni minyororo. Tumewawekea hayo minyororo katika shingo zao. Fahia ila al-adhqani, yakawafika mpaka videvuni. Fahum muqmahun, kwa hivyo wao ni wenye kutizama juu juu. Sawa. Waja'alna min baini aidihim, anaendelea kutoa mfano Na tukawekea mbele yao saddan, kizuizi. Wa min khalfihim saddan, na nyuma yao tukawekea kizuizi. Fa aghshaynahum, tukawafunika macho yao. Fahum la yubsirun, kwa hivyo wao hawaoni haki. Pia mfano, yani mfano wa watu hawa ni sawasawa na mtu aliyokuwa kwenye chumba, mbele haoni, nyuma haoni, yani haoni mbele wala nyuma. Ni mifano hiyo. Sawa sawa na mtu aliyowekewa sad mbele na sad nyuma. Ndio Mungu anasema waja'alna inna anasemaje? Waja'alna min baini aidihim, tukawawekea mbele yao. Min baini aidihim wapi? Mbele yao. Min baini aidihim wapi? Tukawawekea mbele yao saddan, kizuizi. Wa min khalfihim, na nyuma yao tukawawekea nini? Saddan, kizuizi. Fa aghshaynahum, tukawafunika macho yao. Fahum la yubsirun, basi wao kwa hivyo hawaoni haki, wanabaki tu mbele wakitaka kuona hawaoni, nyuma. Ni mfano wa watu wasioifuata haki, ni sawasawa na wale watu waliokuwa katika chumba ambacho kimezibwa mbele, nyuma, juu, katikati, pembeni, hawaoni wendapo. Ni hatari, ni hasa katika zama tuliokuwa nazo. Lazima ujue unakwenda wapi na wapi pa kwenda. Lazima uwe na mtu awe ni marejeo yako katika kila sekta. Lazima umtafute mtu marejeo katika kila daktari ni sekta hiyo, basi uwe na daktari wako sawa sawa. Elimu uwe na mwalimu wako. Acha ubishi. Watu hatufanani, kwamba wewe ni daktari, wewe ni shekhe, wewe ni imamu, wewe ni mwanasiasa, wewe ni kocha. Hayupo wa hivyo, hayupo. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya liyattakhidhu ba'dahum ba'dhan sukhriya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat. Maneno ya Mungu. Mungu anasema mimi ndiyo niliyopanga mafungu katika maisha ya watu. Huyu muuza nazi, yule muuza mchele, huyu hapa daktari, huyu mgambo huyu. Sawa? Unaona hata wale wa Masai na fimbo zao ndio wamepangwa vile. Sasa umeelewa? Huwa wanabadilika tu. Zamani walinzi wote wa magetini walikuwa watu gani? Watu kutoka kusini. Siwataji kabila, nimesahau. Watu wa kusini nimesahau kabila. Sawa? Ndio walikuwa na mishale ile. Sawa? Zamani. Wakulima hapa kwetu watu kutoka Tabora, sijui kabila gani sijui. Nimeshasahau wale. Wafugaji kutoka huku, umeelewa? Lakini mambo yakabadilika, wengine wakawa maraisi, wengine wakawa nini, umeelewa? Mchanganyiko tena. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayepanga. Nahnu qasamna bainahum, nahnu qasamna ma'ishatahum, nahnu qasamna Bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajati, akasema liyattakhidhu ba'dahum ba'dhan sukhriya. Hapa liyattakhidhu ba'dahum fawqa ba'dahum ba'dhan sukhriya, anasema mimi ndiyo niliwapangia mafungu ya maisha, sikuwaweka fungu hili moja. Sawa sawa, ile kazi yako ile Mungu ndo kakuweka. Umeona mimi kala kitichi ndo kaniweka nani? Allahu jalla jalalu. Lakini kuna mwingine yuko hapa hapa, yeye ni hodari, ukimpa msahafu lakini mpe mwili wako alafu mkabidhi chombo kinachoitwa sindano, uone anajua ile tundu iko wapi, anakutoboa nayo unapona. Elewa vizuri? Sawa sawa, watu wako namna hiyo. Sasa nilikuwa nachokisema, lazima ifikie pahala katika kila sekta una marejeo yako. Mmoja katika wanachuoni wa Azhar Sharif anaitwa Khalid Tawfiq. Nani? Khalid Tawfiq kasema yajibu an yakuna hunaka rajulan tamshi ilaihi hinama la ta'rifu aina tadhhabu. Anasema lazima apatikane mtu awe ni mwelekeo wako, unakwenda kwake siku ile ambayo we hujui unakwenda wapi. Kazungumza, yani iko siku inakuwa unaamka asubuhi hairana. Hairana ni mtu ulioduaa, umedanganya, leo itakuwaje nini? Basi siku hii lazima awe mtu yupo wa kumwendea kwamba jambo hili mwenyewe Walid Alhad uwe uwachague, na Mungu amekuwekea watu hao. Jambo hili mwenyewe mzee Kondo, tena yuko mbali, lakini nafunga safari namfuata huko huko Kisemvule, unakwenda na ukifika kule lile jambo kama halikuwepo, hujaangalia jambo hilo, hujatafuta katika maisha yako, lipo tatizo. Sasa hivi kila mmoja yeye ndio yeye katika kila kitu. Mumkin kwamba wewe mambo yako yote ni wewe. Annasu linnasi, annasu in badwin wa hadira ba'dhuhum min ba'dhi wa in lam yash'uru khadamun. Mwingine anasema katika wanachuoni anasema annasu linnas, mtu ameumbwa kwa ajili ya mwenziwe, mtu ameumbwa kwa ajili ya mwenziwe. Ba'dhuhum min ba'dhi, baadhi hii imeumbwa kwa ajili ya baadhi hii. Wa in badwin wa hadhir, hata wa shamba na wa mjini. Usije ukajiona wewe unakaa mjini na wale wengine wako shamba, wakule shamba vijijini hawana maana. Kala wa hasha, Mungu amewaweka kule na wewe kakuweka huko. Anasema hata kama hulijui hilo, mtu kwa mwenziwe khadamun, ni mtumishi. Mimi ni mtumishi wako na wewe ni mtumishi wangu. Iko siku nitakutumikia na iko siku wewe utanitumikia. Ndio Mungu amepanga hayo. Tumeelewana? Mungu amepanga hivyo. Angalia hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema khairun nasi anfa'uhum linnas, bora ya katika watu ni yule mtu mwenye kuwanufaisha wenziwe. Kwa hiyo jitahidi uwanufaishe wenzio na wewe watakunufaisha. Imeeleweka vizuri? Haya, turudi kule katika aya yetu. Inna ja'alna fi anaqihim aghlalan fahiya al-adhkani fahum muqmahun waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa akhshaynahum fahum la yubsirun. Maneno hayo yametoka hapa. Usikubali ukakaa mbele kizuizi, nyuma kizuizi, huku kizuizi. Lazima ukifungue kwamba kizuizi hiki mwenyewe ni bwana, mimi nimedangana. Kudangana, unajua kuna kudanganya Kiswahili hicho na kudangana, vitu viwili tofauti. Kudanganya ni kusema urongo. Kudangana, ni kuchanganyikiwa au kuduaa. Kule kunaitwa kudangana. Yani unaduaa, hujui hivi leo itakuwaje, leo mchana wangu leo unapitaje leo mchana. Basi uwe na mtu wako akuondoshee dangano lako. Msalie Mtume Muhammad. Usikubali ukaingia katika wajalna fihim saddan fa aghshaynahum, macho yako yakafungwa ikawa fahum la yubsir, huoni. Lazima apatikane mtu wa kumuona katika maisha yako, katika sekta mbalimbali. Wasawaun alaihim, Mwenyezi Mungu anaendelea kuonyesha ilmu na ujuzi wake mkubwa wa kimungu.
Kuhusiana na wale watu ambao ni aktharuhum, wengi katika wao. Mungu anasema wasawaun alaihim, ni mamoja kwa hawa watu, ni sawa sawa. Aandhartahum, ukiwaonya, am lam tundhirhum, au usipowaonya watu hawa, la yu'minun, hawa tuamini tu. Ukijitahidi usijitahidi, lakini mwisho wa hawa ni kuto amini. Waliyadhi billah, waliyadhi billah. Hilo ni fungu Mungu amelipanga. Sisi tuwe wale ambao tukionywa tunaonyeka, tukionywa Mwenyezi Mungu atukinge na hili. Lakini hapa anaonyesha ujuzi wake, na huku mbele anakuja kueleza mambo mazuri kabisa. Afwa minnakum. Ahlan wa sahlan ya Sayyid al-Mudir. Wa alaykum salam. Ana dilwati fi darsi inshallah lama antahi ba'tasil ma'akum inshallah. Dia shwai. Samahani jamani, tunaongea na nje kidogo, sawa? Tumeelewana? Wasawaun alaihim aandhartahum, ni mamoja kwao hao umewaonya, am lam tundhirhum, au huku waonya hawa, la yu'minun, hawa tuamini. Hamna kitu yani cha kusoma hapa ni nini? Mtume anakatazwa na Mwenyezi Mungu asiwaonye? Hakatazwi. Umeelewa? Bali anaambia wewe endelea tu, kazi yako ni hiyo, kazi yangu mimi kuwaongoza, wewe endelea. Na wewe usikate tamaa, na yoyote ambaye kwamba unamfikishia ujumbe ukaona habadiliki, endelea, kama tulivyosema jana na mwanzo wa darasa yetu ya leo, endelea kumuonya, endelea kumuonya, endelea kumuonya, endelea kumuonya. Kazi yako ni hiyo, hiyo ndo kazi yako, huo ndo wadhifa wako. Kuna watu wanakata tamaa mapema, hapa tena mimi nishagonga mwamba, huyu tu huyu. Haya, hapana, jitahidi na mtafutie njia, mpelekee kwa watu wengine, kwa watu wengine. Na inategemea huyu mtu fathi yake ipo kwa nani. Kila mmoja ana fathi ya ulimi wa mtu fulani, sio wewe unaweza kumsaidia. Kumbe ulimi utakaomuongoza huyu uko Tanga, mpeleke Tanga, mpeleke Tanga, kutoka Tanga akirudi Kisongo. Using'ang'anie tu wewe, mbadilishe, mpeleke Kenya, mpeleke Unguja, mpeleke Bagamoyo. Wakati mwingine fatihi yake yuko Mwanza, mpeleke Mwanza. Bwana mimi nimekuletea. Na ndio maana utaona wazee wa zamani tulioona sisi hawakukaa na watoto wao moja kwa moja, wao kama wewe, kwa sababu walikuwa wanajua watoto sio wao, bali ni watoto wa nani? Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamepewa tu wao kama neema ya kuwalea. Sio kwamba Mungu watoto wake wa kuwazaa, hapana, lakini milki ya watoto ya nani? Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardh. Tatizo letu sisi watoto ni wetu sisi, tena wako wewe peke yako, hata jirani yako hahusiki na mtoto wako, na wakati mwingine hata kaka yako. Zipo familia humu tunaziona sisi, zimo, mtoto wake mtu hakubali akanywe hata na mdogo wake au na dada yake. Basi kuna wengine, na hii inawapata sana hii, wakina mama watanisamehe kidogo, akiolewa mtu pahala, wale watoto wake namna alivyowang'ang'ania, hataki hata bibi yao mzaa baba watoto hawa waambie chochote. Bibi yao mzaa nani? Na siku akiwaambia bwana niachie mwenyewe, nakwambia mimi ndio nilokwenda leba, kwani wewe ndio umeenda leba? Inna lillahi. Nyote mloka hapa mnayajua hayo na mnayasikia mambo hayo. Ugomvi unakuwa mkubwa, kisa bibi kamkanya mjukuu wake, mjukuu ambaye amempata kupitia kwa mtoto wake wa kiume au mtoto wake wa kike. Hiyo hakuna. Wazee wa zamani walikuwa akituzaa atakaa na sisi kidogo, baada ya muda atampelekea mzee mwenzie, bwana nimekuletea huyu mtu, tusaidiane. Na yule atakaa naye atampelekea, tusaidiane hivyo. Nakumbuka mimi siku nilipopikishwa kwa Sheikh Muhammad Ayubu, babangu kanambia haya, anamwambia Sheikh Muhammad, huyu hapa nimekuletea. Sheikh akamwambia babangu, kafika huyu. Kafanyaje? Mimi mdogo mdogo naona mbona unakabidhana, nimekuwa kama mkoba. Mimi mtu hivyo. Ambaye nimekuletea huyu, akasema huyu kafika, nenda. Huyu hata akifa, hata nitamzika kwanza, kisha ndo nitakwambia Walidi kafa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Na hivyo hivyo wanaongea, mimi nasikia.
Sio kama ni kwa kama jiwe hivi, yani wanapokezana wanaambizana kama kopo hivi. E bwana, mzee wangu nimekuletea huyu, huyu wako huyu. Mimi nikamtizama mzee wangu, huyu ndo babangu, ambaye huyu nimekuletea huyu, ukae naye. Tena akatumia lugha, umkatekate masikio, maana ana masikio marefu kama ya sungura, umpunguze punguze meno, ana meno marefu kama ya mbwa na afisi. Huyu ana mkia mrefu kama nyani, umkate, yani awe mtu, nimekuletea awe. Akaambia kafika, ana alaha, ndo wangu huyu. Tena anakwambia Alhadi huyu hata akifa huyu nitamzika kwanza, kisha ndo nitakwambia Walidi kafa, nimemzika pale. Wewe si unaweza kukimbia. Lakini alhamdulillah faida yake kubwa sana. Na kweli muda nilokuwa pale miaka 10 na kitu, mzee wangu amekuja kunitembelea mara 4 tu, na zote hana mpango na mimi, anakuja kuongea na mzee mwenziwe. Tumeelewana? Mimi nikimfuata wakati anaondoka, anambia salamu zako nimekuachia huko huko wewe. Si umeelewa? Sisi hatupo hivyo. Mtoto wako unamng'ang'ania, hutaki kumpelekea kwa mtu, mpelekee kwa mtu unayemwamini ili apate baraka zake. Wenyewe wanakwambia hivi, ukilelewa na mtu mmoja au ukisomeshwa na mtu mmoja tu, unasoma werevu wake na upumbavu wake. Mswalini Mtume Muhammad. Lazima upate tabadul kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, unachanganya kinakuwa kitu. Wakad yahwi tafasila man yastahdhir aljumala, huwa mtu akapata uelewa mkubwa yule anayechukua mambo kwa tofauti tofauti. Wewe unaona asali, unaiona asali hivi ni tamu nchungu? Tamu eh? Sababu yake yule nyuki mle kaweka vimea vya maua tofauti. Kuna maua ya jioni, maua ya machungu, maua matamu, maua ya ukakasi. Kachukua kidogo kidogo ile kitu inaitwa nekta. Nyuki anaenda kuchukua nekta ya nini? Ya ua, ndio anakuja kuweka sehemu moja. Kwa hiyo maua mengi inazaa ile asali. Na wewe jichanganye na watu wengi ili uwe na asali, lakini pia hata watoto wako mlete, bwana Walidi, nimekuletea mwanangu huyu hapa eh? Sawa sawa. Mwenyezi Mungu atatubariki katika hayo. Lazim, yani yajibu an yakuna hunaka shakhsan, sawa sawa eh? Tadhhabu ilaihi hinama la ta'rifu aina tadhhabu, tunawaandikia baadaye, sawa sawa eh? Wasawaun alaihim aanzartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Akasema innama, hakika wewe Muhammad, tundhiru, unamuongoza manittabaa dhikra, yule anayefata ukumbusho, yule ndio unamuongoza wewe. Wa khashia rahmana, na akamuogopa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, kama tulivyotaja jana. Jana tulizungumzia mambo ya Rahmani kwa sana eh. Wa khashia rahmana, na akamuogopa Rahmani bil ghaibi, kwa ghaibu, yani anamuogopa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema hali ya kuwa hamuoni, anamuabudu na kumuogopa kwa ihsani. Al-ihsanu an ta'budu Allah ka'annaka fa in lam takun tarahu fa innahu basi huyo fabashiruhu bimaghfiratin, mpe bishara ya kusamehewa. Ya salam. Fabashiruhu, yule anayemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuchukua yale anayokumbushwa na Mtume Muhammad, ikamfikishia kumuogopa Mwenyezi Mungu kwa ghaibu, hali ya kuwa hamuoni, huyu natija yake Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad, fabashirhu bimaghfirati, mpe habari za kufurahisha za kusamehewa. Manake wanadamu akthari ya matendo yetu ni makosa. Tumeelewana? Msaada mkubwa kwetu sisi na kufaulu kwetu sisi ni kusamehewa. Pasi na kusamehewa hakuna kinachofanyika. Hiyo ndo madululu. Lazima tusamehewe, ndiyo hata dua zetu zitafanyaje? Zitakubaliwa. Ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaulizwa na mkewe, nikibahatika katika Lailatul Qadri niseme nini? Akamwambia, mwambie Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mungu wewe ni mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe, nisamehe. Hakumwambia omba kazi, hakumwambia omba watoto.
Hakumwambia omba kwenda umra, hakumwambia omba nyumba na gari, na wakati ule magari hakuna, kuna ngamia Wala hakumwambia omba mashamba, kamwambia mwambie ukiipata Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu usimwambie chochote, mwambie Mungu wewe ni msamehevu sana na unapenda kusamehe, nisamehe mimi mja wako. Unajua maana yake? Ukisamehewa ndiyo utapata fathi na kabuli ya kila kitu. Madhambi ambayo hayajasamehewa ndiyo kizuizi kinachopelekea sisi kukubaliwa mambo yetu. Mambo yanakuwa mengi kwa sababu ya wingi wa madhambi. Matatizo haya unayoyaona ni kwa sababu ya kukithiri makosa na kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili mambo yawe mazuri, tumuombe Mungu atusamehe. Tuseme na amin. Nabii Allah Nuhu alayhi salam anamwambia Mwenyezi Mungu kuhusu watu wake, anasema wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum wa yumdidukum bi amwalin wa yaj'al lakum wa yaj'al lakum. Umeona? Mimi niliwaambia watu wangu mtakeni msamaha Mungu tu, na Mungu akiwasamehe atakachowafanyia yursili samaa alaikum, atakuleteni mvua midirar. Mvua midirar ni ile mvua yenye baraka ikaleta mazao na afya njema. Mvua isiyokuwa midirar ndio ile inakuja kuleta mafuriko, kuvunja miji na watu kuzama na kufa, halaka. Lakini wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana yursili samaa alaikum, wanasema ni mvua nyoronyoro. Mvua inanyesha kutwa, lakini hatelezi mtu, haianguki nyumba wala mashamba yaungui. Ile inaitwa as-samau midrara. Wayumdidukum bi, na atakuneemesheni kwa mali nyingi, wa banin, na atakuneemesheni kwa watoto wema. Wayaj'al lakum anhara, na atakuleteni, wayaj'al lakum jannatin, atakuleteni mabustani na atakuleteni mito. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini ya jamaa? Istighfar. Ile kusema astaghfirullah, astaghfirullah. Usimuombe mtu Mungu kitu, we mwambie Mungu nisamehe. Akikusamehe haya yote atakufanyia, kwa sababu anajua una haja gani, una dhiki gani. Sisi tunachokosea baada ya kuambia Mungu nisamehe, ukikaa usiku umeamka ukapiga rakaa zako 300 umezitandika rakaa, alafu unaelekea kibla, Mungu nipe hiki nipe hiki, ilhali una makovu makovu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumtaja mtu anasafiri, wayamudu yadaihi ila samaa wayaqulu ya rabbi ya rabbi. Mtume anasema fa anna yustajabu la, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram. Akarudia tena fa anna yustajabu la. Mtume anamshangaa mtu kwamba kuna mtu mmoja nimemuona anatembea amenyanyua mikono juu anamuomba Mungu, ya Rabb, Mungu nipe tena, anamuita ya Rabb, ya na Mwenyezi Mungu kumuita kwa neno ya Rabbi akunyimi, lakini hapa linanyima neno hilo ya Rabbi ya Rabbi. Huyu vipi atajibiwa? Mat'amuhu haram, chakula chake, wa mashrabuhu, juisi zake, wa hudhia, tangu kalelewa kazaliwa naye huko kote kalishwa haram tupu. Fa anna yustajabu, atajibiwa vipi huyu? There is no qualification, hana kigezo cha kumpelekea yeye kukubalika dua kwa sababu ana madhambi. Tumeelewana? Tumalize darasa yetu. Ndio hapa Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, innama tundhiru man ittabaa dhikra, hakika wewe Muhammad unamuonya yule ambaye kwamba anafuata nini? Ukumbusho, Wa khashiya arrahmana bil ghaib, na akamuogopa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, ilhali ya muoni, kaambiwa yuko Mungu, akajaa katika imani yake, akamwabudu, akamuogopa. Fabashiruhu bimaghfira, fabashiruhu, kaambia mpe habari njema za kusamehewa, kwa sababu akifikia katika kusamehewa na dunia akafanyaje? Ameipata yote. Fabashiruhu bimaghfiratin wa ajrin karib, na malipo au ujira mwema. Ujira mwema sawa, unaujua ndio pepo.
Ajrun karim, ujira. Kuna maghfira, alafu unapata ajrun karim, ujira mwema. Nimesema ni nini? Mwenyezi Mungu atupe pepo. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mkimuomba Mungu pepo muombeni Firdaus al-A'la, pepo ya juu kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo. Wama alaina illa al-balaghu mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi fakina wa faki ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma alil qutri unsa wa zakar. Rabbi wafiqna wa wafikum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama, warzuqi kulla halalan daima wa akhilla atqiya lama nahza bil khairi wa nuqfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shuyun wa akirna min ridha minka al-uyun, waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun, waghfir sur anta akram man satar. Wa salatullahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqqi da'ana wal wafa bil kitabi fihi lin-nasi shifa, wa ala al-ali al-kirami shurafa, wa ala sahbi al-masabih al-ghura alima sirri wa akhfa mustajib da'wa. Rabbi rabbi fahimna uluma bi rasulillah wa halul anna al-mushkil. Lakini unamwambia mwenzio kwamba aje darasani au unatosheka kuja wewe tu? Rafiki yako yule wa karibu unamchukua naye akaja kusikiliza, tukawa naye. Kesho jitahidi yule mwenzio usimwache uje naye. Tumeelewa na? Jitahidi hivyo kesho kwamba bwana ukiondoka hapa baada ya alasiri unakwenda wapi? Njoo tukae pale tuvutie vutie.